Sasa baadhi ya wanaume hawakubali nasaha. Swala la tatu, la nne, kushauriwa na wake zao pale wanapokosea, wakiambiwa wanahisi kama wanawake wanataka kuwapangia, kuwa control, hawasikilizi na hawakubali nasaha. Sawa, eh? Baadhi ya wanaume, muulizaji ameuliza vizuri sana, baadhi, sio wote. Uislamu unatuambia kwamba Waislamu tunataka tupeane nasaha. Nasaha si kwa ajili tu mwanamume kumpa mke wake, hata mwanamke anampa mumewe. Na kuna shahidi mwingi wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, za masahaba, za wanawake kuwanasihi waume zao, sawa, na kuwapa waadhi vile vile, na saa nyingine mpaka kuwakaripia, kama kina Umar ibn Khattab walikaripia wanawake zao. Unaona eh? Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia sehemu alikaripiwa na kina Hafsa. Yani maisha ya ndoa. Kwa hiyo kupeana nasaha na kukumbushana ni jambo la kawaida. Kwa kama mwanamume hataki kuambiwa kitu kama hichi, ina maana kwamba bado hajaufahamu Uislamu wake vizuri. Mwenyezi Mungu anasema fadhakir in nafa'ati dhikra, toa ukumbusho pale ambapo ukumbusho una manufaa. Kwa hiyo ni kwa mwanamume na kwa mwanamke kukumbushana. Kwa hiyo kama mwanamume hataki kusikiliza, ndio tunawaambia sasa hivi kupitia majibu haya kwamba ni lazima wawape nafasi wake zao za kuwasikiliza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu nasiha, ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha kati ya mume na mke. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanamke kumpa nasaha mume wako, lakini chagua muda na wakati wa kumpa nasaha. Tafuta wakati mzuri, sio wakati ambao ana hasira na nini na wewe ukasema uchomeke pale pale, nasaha zitapita. Tafuta wakati mzuri, mpe nasaha, mfahamishe mume wako kuhusiana na yale ambayo unataka kumueleza. Hii itasaidia kuweza kumfikishia ujumbe ambao unakusudia kuufikisha kwake. Lakini wanaume wengi wanaokataa nasaha mara nyingi huwa wanachanganya uongozi, kiburi, yani ndio zinasababisha kwamba hii kiongozi siwezi kupewa, nataka kukontroliwa bwana, mke anataka kucontrol, anataka kukupandia kichwani. Yani kuna fikra ambazo wanaume wanamezeshwa za kuonyesha kwamba ukikaa kumsikiliza mke wako katika fikra zake na kuzitekeleza, amesha kucontrol wewe. Na hizi jamii inazungumzia na hata ndugu wa karibu wanaweza kuwa wanazungumza kama mume ana tabia kumsikiliza sana mke wake, hata ndugu zake wanaweza kumshambulia kwamba huyu yeye anamsikiliza mke wake tu, hasikilizi mtu mwingine. Sasa unataka amsikilize nani sasa? Mke wake ndo anaishi naye kwenye chumba kimoja, kwenye kitanda kimoja, kwenye blanketi moja. Wamesifiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni mavazi, wao kwa wao ni vazi, wanastiriana. Lazima mume amsikilize mke wake. Kwa hiyo anapigwa vita mpaka na ndugu zake wa familia kwamba kwa nini anamsikiliza mke wake. Hii ipo katika jamii yetu. Unaona? Kwa hiyo wanaume wengi anapandikiziwa kichwani kwamba kumsikiliza mke wake na ushauri wake ni kukontroliwa. Na mara nyingi inajitokeza hapa inapokuwa mwanamke ana uwezo mkubwa wa kifikra kuliko mwanamume. Hapa kuna shida kubwa sana. Mwanamume anakuwa hajiamini. Kwa sababu mwanamume anajua kabisa kwamba mke wangu amenizidi. Sawa eh? Anazikataa zile nasaha kila kitu bila sema ah, subhanallah, sawa sawa sawa, lakini sasa nikizikubali tu basi nishaingia kwenye mtego. Kwa hiyo anakuja mkakamavu anazikataa. Sio anazikataa kwa sababu sio nzuri, anazikataa kwa sababu ya kutetea kile ambacho anakiona yeye ndio uongozi wake nyumbani. Haya ni makosa. Hata kama umezidiwa, kubali nimezidiwa kifikra. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikiza nasaha ya Mama Umu Salama, nasaha ilikuwa ya kuangamiza umma, nadhani nimeshaikuisikia. Watu wamekwenda umra, wamezuiliwa na mushirikina wasiingie, na Mtume amewaahidi Waislamu tunakwenda kufanya umra. Kawaahidi Waislamu wana hamu wakaone ndugu zao wafanye ibada, miaka sijui mingapi hawajafanya, lakini kufika pale wamezuiliwa bila sababu yote ya msingi, rudini tu, mtakuja mwakani. Waislamu wakagoma, sasa hatuwezi kurudi bwana, kama vita itokee vita, si hatuondoki hapa. Mtume anambia jamani, turudini. Kila mtu amegoma. Kaingia kwenye hema lake, Mama Umu Salama yuko ndani pale. Kaambia mke wangu, umma umeangamia, na waamrisha kwa mara ya kwanza hawanisikilizi. Akaambiwa wamezidiwa ya Rasulullah, wana mengi katika vifua vyao, wasamehe, nenda wewe. Akaenda mwenyewe akamnyoa, maana kama vile ameshafanya umra yani. Akaenda nje katika hema lake, akachukua kisu na nini, akaanza kumnyoa mume wake. Masahaba kuangalia kutoka Umu Salama anamnyoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakatoka. Na wenyewe wakaanza kunyoana wenyewe kwa wenyewe. Ushauri wa mwanamke. Sawa. Sasa ingekuwa mtume amejiweka mimi ndio mtume, mimi ndio nini, mimi ndio nini. Umeongea ngamia kweli, lakini ameshauriwa na mke wake. Sasa wewe nani ambaye hutaki kushauriwa na mke wako katika mambo ya kheri? Sikilize. Ukiona kwamba jambo ambalo aliingia akilini mwambie ili bwana, hapana, sio sawa sawa. Limeingia akilini chukue, lakini sikuingie kibri, sababu kibri ni moja katika makosa mabaya ambayo hatakiwi Muislamu yoyote kuwa nayo. Usimfanyie kibri mke wako. Swali la tano, mume hataki swali kwa mume hataki mke wake kujistiri.
Anaona kuvaa hijabu ni ushamba na umepitwa na wakati, nifanye nini? Sawa eh? Sasa hapa kosa liko kwako wewe, kwa nini ulikubali kuolewa na mwanamume wa aina hiyo? Lazima tuchunguze sana wanaotaka kutuoa kina mama. Yaani ndio maana wanasema watu bora upate ajali ya gari kwa kupinduka ukapata kilema cha mkono kuliko upate ajali ya ndoa. Yaani ukaolewa na mume wrong mume tuseme. Ajali yake utaishi nayo maisha yako yote. Kuna wakina mama leo wanaweza kuwa na miaka zaidi ya 55. Akikuhadithia kuanzia usichana wake mpaka sasa hivi ni maisha ya adhabu tu. Wewe utaweza kumshauri adai talaka? Utamshauri tu subiri upate pepo. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kama sisi tumeshapita tumeshaingia katika hizo ndoa, imekuwa ni bahati mbaya, tusirudie hizo ndoa kwa mabinti zetu na vijana wetu wa kiume. Hakuna ajali mbaya kuliko kuoa au kuolewa na mwanamume au mwanamke ambaye hastahiki kuwa mume, hana dini kabisa. Hiyo ni ajali mbaya, itakukost maisha yako yote. Okay, kuna mwingine kaolewa akiwa hana misingi ya dini, naye alikuwa ni mtu wa dunia, lakini baada ya kuolewa akapata hidayah, kamtambua Mwenyezi Mungu, afanye nini sasa? Pale ndio juhudi inatakiwa kubwa ifanyike ya kumlingania mume wake arudi katika mstari, achukulie kwamba maisha yake yeye yote yawe ni maisha ya da'wa, kwa maana hakikishe kwamba mume wake anamtoa katika hali aliyokuwa nayo kumrudisha katika dini. Hijabu ni fardh kwa mwanamke wa Kiislamu. Kwa hiyo mwanamume anayekulazimisha kuvua hijabu anakuamrisha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hii ni hijabu ni aya katika surati Nur aya 31. Ni amri za Mwenyezi Mungu. Umeelewana eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumba. Huruhusiwi kumtii, ukimtii unapata dhambi. Kwa hiyo mke wangu, mimi nataka usivae mahijabu wanapokuja wageni wangu hapa, uje hapa na nguo zako zinazokununulia kile kimini sijui kinini kile, anataka kuonyesha kama mapambo. Alafu akifika hapa wasalimie, wape vinywaji na nini. Anambia kabisa, mume wangu mimi siwezi, mimi ni mwanamke wa Kiislamu, siwezi kuvaa mavazi unaniambia, mimi nimeamrishwa nivae hijabu na nitavaa hijabu. Unakuwa na msimamo, unakuwa na hoja na utetereke katika hoja zako. Imeshindikana kabisa, basi ni bora uteremkie kituo kinachofuata kuliko kuendelea na safari ndefu ambayo kurudi itakuwa ni ngumu. Kama ndoa yenu bado ni ndogo, hiyo imekuwa ni ishara nzuri kabisa ya kuonyesha kwamba hii safari siwezi. Umeelewana eh? Toa maamuzi magumu. Kwa hiyo mke haruhusiwi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumtii mume wake.